Washukiwa wanne waliotiwa mbaroni kwa madai ya kuzua vurugu mjini Siaya hii leo wamefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka 6 ya wizi wa mabavu. Washukiwa hao walikana mashtaka yanayowakabili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Mwanahabari wetu Kasim Adinasi alikuwa mahakamani na sasa anampisha na taarifa zaidi.
Ya koti imeweza kukamilika. Kumbuka kwamba siku ya Jumamosi kulikuwa na tafash katika mji wa Siaya ambapo wengine walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni masuala ya kisiasa, lakini vilivyofika kotini leo basi kulikuwa na mashtaka 6 dhidi ya wale wanne ambao waliweza kutiwa mbaroni wakati wa shida ambazo zilikuwa zimetokea. Katika harakati hizo, kupitia wakili wao waliweza kuomba dhamana ili kwamba waweze kukabidhiwa, ila kwa wakati mmoja au mwingine upande wa mashtaka uliweza kukataa kuwapatia dhamana, wakisema kwamba maisha yao yanaweza kuwa hatarini, kwani hata wakati huo au wakati ambapo masuala haya yalitokea, mmoja kati yao inasemekana aliweza kupigwa na umati wa watu, jambo ambalo koti imeweza kukataa,
Therefore, the accused persons pray for reasonable bail terms, and if this court may so indict the accused, specifically cash bail.
And Your Honor, my grounds for opposing the application are that the accused persons are in danger of being harmed by the public. And so I will be requesting that they be detained in custody until a pre-bail report is prepared to assure the safety of the accused.
Danger of being?
Pardon?
A danger of being?
A pre-bail report.
Yeah, they face a danger of being
Being harmed by members of the public.
harmed.
Yes.
wakisema kwamba iwapo hao washtakiwa wako katika harakati au wako katika hali ambapo wanaweza kuwa na shida na umma au wanaweza kuwa na shida katika eneo hili, basi ni polisi ndio wanastahili kuhakikisha kwamba hao watu au hao washtakiwa wako katika hali salama wa salmini. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni kuhakikishia kwamba habari hii na zingine zitakukujia kutoka pembe zote za nchi, uweze kutazama runinga yako unayopenda Citizen Television.